Happy Sabbath.
Happy day.
Swali langu linatoka katika kitabu cha Methali 31 mstari wake ni wa 10 teremka huko chini. Nasema Methali 31:10.
Methali? Naam, endelea.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Ndiyo.
Maana kima chake chapita kima cha majariba.
Marijani.
Marjani, moyo wa mmewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Ndiyo.
Tukiangalia 15 inasema, tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda mizabibu. Na kutoka hapo ninauliza hivi, huyu mwanamke atawezaje kufanya hizi vitu zote zenye zimeandikwa hapa kama hafanyi kazi?
Ndio hivyo, anahitaji kuwa na bidii ya kufanya. Endelea hata hapo chini. Endelea hapo chini. Endelea hapo chini. Inasemaje hapo chini?
Hapa chini inasema hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida.
Ndiyo. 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 Asante. Kwa hivyo hata anafanya biashara na kisha bidhaa yake inapata faida. Ni hivyo tu. Lazima awe kuna kitu anafanya inaleta faida. So ndio maana ukienda kwa Roho Nabii nakwambia mwanamke yote anafaa kuwa ana ujuzi fulani, hata wa kushona. Hakuna kitu anaweza fanya, anaweza shona na vitu kama hizo. Na hizo vitu anashona zinaleta faida. Inaleta faida. Kama ni kulima analima, hakikisha ya kwamba kuna vitu analima anaweza uza apate faida. Yaani anahakikisha bidhaa yake imeleta nini? Faida. Kuna wamama ambao wanatokea hata na korosho, wanatokea na maembe, anatokea na ni yeye amelima. Na hakikisha kwamba anatoa maembe, anatoa pale kwa soko, anaenda nauza. Mwingine anaenda kuuza hizi zinaitwaje? Nazi. Yeye anatokea na nazi kwa soko, anauza, anapata faida. Anasave hiyo pesa, ananunua shamba. Anambia mume wangu nimenunua shamba tujenge. Basi ananunua mpaka shamba na pesa yake. Si ati angojee mpaka mume wake ndio anunue shamba. So tunawasubiri sana mnunue shamba tujenge. Mwache hiyo mchezo mko nayo. Haya. Peana kipaza sauti, watu wameanza kuchemka juu ya hiyo story.
Happy Sabbath.
Happy day.
Mimi ilikuwa nataka kumsaidia kidogo kwa sababu amesema ya kwamba sisi ambao hatuna kazi. Sasa nilikuwa nataka kujaribu kusaidia hivi ni kwamba kama mke wa mtu ama bibi wa mtu, ni kwamba katika kama familia kuna venye nyinyi wenyewe mnaweza mkasikizana. Kama utaweza kuruhusiwa na mumeo kuenda kufanya kazi ama mumeo akiwa anakutosheleza, anakutekelezea, ni makubaliano nyinyi wenyewe, unaweza ukafanya kazi, maana Biblia imeturuhusu tuweze kufanya kazi hata kama wanawake. Hata pia vitabu vya Roho Nabii mtumishi ametaja kwamba tunaweza kufanya kazi, lakini kama makubaliano wewe na mumeo haujasikizana kwamba uende ufanye kazi, sidhani kama utakuwa, maana yake pia Biblia hiyo hiyo inasema kwamba enyi wake watiini waume zenu, si ndio?
Okay, asante. Kidogo kidogo tu wacha nisaidie. Msiende kugombana nyumbani. Naona hiyo vita sasa itaanza kuanza vita. Sikiza. Sikiza. Unajua kuna mama ambaye ako nyumbani anatunza watoto na anaingiza faida. Kuna vitu ambazo anahakikisha amefanya, hakikisha kwamba ameingiza faida. Mimi nikikua mimi. Hata ingawa mama yangu alikufa nikiwa mdogo, lakini kabla afe mama angeshona kiondo kabisa. Si umesikia hata Biblia imesema Anasokota. Umeona hiyo imeandikwa? Mama yangu na mama yangu alifungua hoteli na pesa yenye yeye mwenyewe alikuwa ametengeneza, akaongezewa kidogo na baba yangu akafungua hoteli. Na hiyo hoteli ilikuwa na pesa sana. Na ili pia awe anaweza shughulika na sisi, akatafuta watu wenye hawezi kumuibia, akaweka kwa hiyo hoteli. Yeye akakuwa ako nyumbani, hata anapeleka shule, lakini anafanya nini? Anahakikisha kuna watu ambao wako hapo kwa hoteli. Yeye akishashughulika na watoto anaenda huko kwa hoteli, anaangalia kama inaendelea vizuri vizuri, na kuna mwenye ameweka hapo kwa kaunta, anajua hawezi kumuibia. Natumai mmenielewa eh? Ni hivyo inafanyika. Kwa hivyo nahakikisha kuna kitu, lakini hakwenda tu kuambia babangu atilete pesa nikaweka hoteli, hapana. Kwanza alihakikisha kwamba kuna kitu amefanya cha kuleta pesa. Alikuwa anasokota viondo kabisa, na akishapika yani wanawake kwanza wa ushago wanachakarika kabisa. Unapata amefanya hivi, anafanya hivi, analima, unaona? Anatafuta mtu anamwambia nilimie kibarua hapa, anampea kitu kidogo hivyo. Anakuwa na ujanja wa kutafuta hata watoto, anawaambia kujeni mlilimie na hao watoto mtaenda kulimia kwa ile, unaona? Kwanza wakati unajua, unaona? Kwa hivyo anahakikisha kwamba amelima shamba kwa hiyo viunjanja unjanja hivyo, na hatimaye unapata mwishowe anavuna chakula mingi na anavuna hata yenye ya kuuza. Anaweza vuna hata ndengu, maana ndengu huko kwetu ina pesa sana. Anavuna ndengu, anauza, lakini mahindi ile ambayo ni chakula kwa wingi hiyo hauzi. Chenye anauza ni ile yenye amelima kwa wingi kwa ajili ya kuuza. Kwa hivyo si kwamba huwezi kupata pesa ukiwa nyumbani, unaweza. Naomba niseme ya kwamba alikuwa anasokota, alikuwa anashona, yani alikuwa na mambo mingi alikuwa anafanya. Nayo mambo yote alihakikisha kwamba badala ya kwenda kupiga mshenena wa mama alikuwa anafanya. Alifanya. Mwisho akauza, alikuwa akisokota mpaka watu wakajua, mpaka wanakujia kwake. Anakujia kiondo. Unaona kiondo ile ya kubeba vitu. Wanakujia kwake. Mpaka wengine wanakuja wanamwambia nishonee. Unajua wamama wanajua kuadvertise. Akienda anasema hii kiondo si unaona vile inapendeza, nilishonewa na mama fulani. Anamwambia ai, hata mimi nitaenda huko akanishonee. Akanishonee. Umeshika hiyo eh? Wanaenda hivyo hivyo hivyo. Na pia alikuwa anajua kufanya na cherehani, eh? Anaweka cherehani hapo nyumbani, si kwa soko, nyumbani. Watu wa hiyo kijiji wanajua nguo yangu ikiraruka nitakimbiza kwa mama fulani. Najua atafanya nini? Watoto wanararua nguo sana wa shule. Kimbiza uniform uenda mama fulani ya kushonea, inaletwa inashonwa. Ameingiza pesa hajaingiza. Akafika mahali mpaka akaanza kuuza hata sabuni hapo nyumbani. Wale watu ambao wanashindwa kuenda mbali huko kwa soko wanakuja kununua hapo wenyewe kwa hiyo kijiji. Anakujia chumvi, endea chumvi kwa fulani, anakimbia kwa haraka. Anakuja na chumvi. Endelea, endea sabuni, anaendea. Endea kiberiti, endea. Yaani kuna vitu ambazo huwezi endea soko kubwa, inabidi maana ni za haraka haraka unaendea karibu. Karibu. Kwa hivyo kuna vitu ambazo wamama wanaweza. Kwa hivyo isiende kuwa vita nyumbani ati mpaka uende ukaajiriwe na huko ndio tujue uko kazi. Hapana. Ni makubaliano, mnapatana, unaweza fanya nini? Unaweza elewana hata na mume wako, unaweza fanya nini, nini unaweza fanya, lakini uhakikisha watoto hawajaumia. Usiumize watoto kwa sababu ya kazi. Ndio maana huyu alikuwa mpaka na mfanyikazi. Unaona? Kwa hiyo unapotengeneza pesa, tengeneza pesa yenyewe unajua unaweza lipa mfanyika akusaidie kwa kazi zingine na wewe pia ushughulikie zingine. Mtoa watoto wasiumie ati unaenda kufanya kazi. Natumai nimeeleweka. Kuna watu walikuwa wanainua mikono hapa sana. Ampe kipaza sauti. Lakini sasa
Bwana asifiwe.
na hao wanasema umeketi vibaya. Asante, mbarikiwa.
Kulingana na swali ya bendera vile nimeelewa ni kama kuna kizuizi mahali.
Ndio.
Sasa hiyo ndio tungeweka sawa.
Ndio.
Kama maanake ameuliza sasa, ni kumaanisha anajua hiyo, si ndivyo? Sasa unaona sasa anaelewa na Biblia inaongea na iko wazi kabisa. Lakini sasa swali sasa tungeuliza hapa, kwani sisi wazee tunawakataza wake zetu kufanya kazi? Unaona? Kwa sababu sasa Kama hivi mtumishi Patrick amesema, nimesikia amejaribu kuchangia, lakini sasa andiko hii kusema hivyo. Andiko imesema mke mwema na anayerauka asubuhi na mapema kabla usiku.
Asubuhi na mapema kabla usiku kuisha.
Sasa ndio swali sasa tunaweza jiuliza hapa. Sasa sisi kama wanaume, wewe unazuia mke wako kurauka hiyo asubuhi na mapema? Sasa hapo sasa ndio mtumishi ungeongelea sasa. Sasa hapo ndio ungetoa ushauri uweke mambo sawa. Kama kuna mtu aina hiyo sasa uweke ikiwa sawa.
Sawa. Sasa natumai kuna kitu Patrick alikuwa anajaribu kusema. Katika familia unafaa pia usiharibu familia ati ukisema andiko lilisema lazima nifanye kazi. Sasa alafu uende mume wako mwambie lazima mimi niende nikafanye kazi. Hapana. Hapana. Umesikia kwanza naamka kabla usingizi usiku kufanya nini? Kuisha. Na anahakikisha kwamba watu wa nyumbani mwake wamepata chakula kwa wakati. Alafu amehakikisha ya kwamba hata wafanyikazi wake maids wamepata mshahara wao kwa wakati ambao unafaa. Anahakikisha anatia mikono yake katika kusoko, anahakikisha bidhaa yake inapata faida, alafu anahakikisha amenunua shamba. Kwa nini? Kwa pesa aliyopata na mikono yake mwenyewe. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo ni ukae na mume wako, mjaribu kujipanga na yeye, atakusaidia. Kama unaona uko na akili ya kufanya kitu ambacho kinaweza kusaidia kupata mapato. Lakini kama unataka kufanya kitu mfanye mkosana mume wako, hii itakuwa ni hekima. Kuna wanawake ambao akipata pesa sasa imeanza kuleta shida. Anasahau ya kwamba ameolewa, anaanza kuleta fitina, anaanza kuleta uzushi. Inakaa kana kwamba sasa anguziki, wanataka kuacha kwa sababu ya pesa. Sasa kwa sababu ya pesa unapata familia zimeachana. Enda nataka kusema kitu.
Lakini sasa mtumishi, kulingana na vile amesema mama pale, anajaribu kuonekana kwamba awe hatatoka katika lile andiko.
Naam. Ndio. Ndio.
Maanake amesema nisipofanya kazi nitajulikana vipi kwamba mimi ni mwanamke mwema? Unaona? Kwa sababu kama ni waelewane na bwana yake, na bwana yake akasema hakuna kwenda kufanya kazi, mimi nitakutosheleza. Lakini yeye anatetea kwamba anataka kuitwa mwanamke mwema. Je, itakuwa vipi katika hilo andiko?
Asante. Unajua kuna kitu moja nimewaambia ya kwamba leo tuko pamoja watu wa Mungu.
Ndio.
Leo kuna watu wanafikiria ili ufanye hivyo lazima utoke ukatafute kazi ufanye ya kuajiriwa na vitu kama hizo, ndio sasa huu umetolesheleza hayo. Hapana. Watu wa kitambo, wanawake wa kitambo walikuwa wanatengeneza pesa hata akiwa nyumbani, na nimekuambia mfano wa mama yangu mimi, sawa eh? Anajifunza, na si ati alienda shule kujifunza kushona kiondo. Aliona wengine wanashona akagain interest, anataka kujua, na akaenda hapo na akajua. Akajua kutoka mwingine. Sivyo peke yake. Roho Nabii inasema mwanamke yote anafaa kuwa anajua kushona. Kwa hivyo kama hujui kushona, ndio ujifunze kushona kama bado hujazeeka.
Sasa mtumishi, hata sisi unaona kama kule nyumbani si unajua kule mambo ni mkimona nini na nini.
Ndio.
Wewe unaona wamama pale nyumbani wanauza hiyo viazi.
Ndio.
Lakini sasa wakati tunapoongelea hapa, wakati kama mtumishi anauliza hivyo sasa, tuseme kama wewe ni pale kwa boma lako, sasa mwambie mke wako, mimi sitaki biashara yoyote. Unaona sasa? Ama sitaki wewe, nataka wewe ukae, nitakuliza, nitakubaliza. Sasa hiyo ndio ile mtumishi ndio alikuwa anajaribu kuweka sawa.
Nimesha kuelewa.
Kwa hivyo kwa mwanaume ni sawa kufanya vitu kama hivyo, ama ni mwanaume ni sawa kuzuilia mke wake kufanya tuseme mambo kama hayo? Maanake sasa unaona hata pale waza na hivyo, hata kule tuseme kama ni huku watu wako na mashamba makubwa, mtu anaweza funga hata kuku.
Si hivyo? Kama unaweza weka kama hiyo ni hizo nini, hizo ni kazi zile unaweza fanya pale nyumbani. Unaweza hata tuseme hata kama hivyo unavyosema mzee, unaweza kufanikisha ule mke wako kufanya mambo kama hayo. Unaweza mnunulia hata kama ni mbuzi. Na zile mbuzi huwa anazifunga wapi? Pale. Unaona sasa? Sasa hiyo ndio ningesema sasa, ndio nilikuwa nasema sasa ungetoa ushauri kwa wazee, kama kuna wazee wa aina hiyo, sasa ungetoa ushauri kwao, ama vile wazee wanaweza inua wamama pia wainuke.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hivyo ni vyema kusaidia wamama kujikuza, kuhakikisha kwamba kuna kitu anaweza fanya. Ni nyongeza, nataka kuongeza. Mpe kipaza sauti. Kwa hivyo ni vyema kushauriana mume wako na usiende kuifanya kuwa vita. Tafuta nini ambacho unaweza fanya vizuri, ambia mume wako, mume wangu ningependa kufanya hivi, kitu ambacho inaweza leta faida. Hata kama ni kufunga kuku, nataka kufanya ni hivyo. Kitu tu nataka kulima, kitu kama hizo. Karibu.
Asante. Sasa mimi yangu ni nyongeza kulingana na swali venye ambavyo limeulizwa na vile ambavyo majibu yametolewa. Katika nyongeza yangu ningependa kuanzia kusema kwamba kulingana na vile majibu venye ambavyo imetolewa, bado inazua maswali. Kwa sababu gani? Ukiangalia katika time yenye ambayo tunaishi, wale wenye ambao kwa mfano tukijiangalia vile venye ambavyo tuko hapa, wengi ni watu wenye ambao wamerenti.
Ndio.
Watu wenye ambao wamerenti. Sasa kulingana na vile venye ambavyo majibu yametolewa, kwa mfano kama kufuga kuku, utaona ya kwamba huwezi kufuga kuku mahali kwenye ambapo umerenti. Huwezi kufuga mbuzi mahali kwenye ambapo umerenti. Sasa ile swali venye ambavyo imekuja direct kwa kazi ya kwamba kama wewe unaweza toka, yule mke wako pia anaweza toka. Maana zile za pale nyumbani itakuwa ni kama mumefungika katika mahali kwenye ambapo mnakaa, zile za pale nyumbani. Sasa ile yenye ambayo mimi ningependa kujibu ni kwamba bado tunarudi tu ya pale ya kwamba ile familia kati ya mume na mke wako na uwezo wa kukaa, waweze kuzungumza kuhusiana na jambo hilo. Kama kuna nafasi ambayo mwanamke anaweza ruhusiwa afanye kazi na ile kazi haitaleta madhara yoyote, basi ruhusa ipo. Hakuna kitu yenye ambayo mtu yoyote anaweza mkataza mume wake katika hiyo hali. Lakini pia wanawake pia munafaa kuelewa wakati ambapo unaona ya kwamba mume wako anakuambia usifanye hiyo kazi, maana hawezi akakwambia usifanye hii kazi kama ana reason ya kukwambia hiyo kazi usifanye. Na kama kuna mwanamume mwenye ambao anakataza mke wake asifanye kazi na hakuna reason, hapo kuna makosa ama kuna shida yenye ambayo iko katika hiyo familia. Hiyo ndo jibu yenye ambayo mimi ningependa kutoa.
Asante. Sasa jambo la kwanza nataka uelewe. Kwanza ujue huyu mwanamke ako na mfanyikazi, unajua huyu. Nataka ushike hivyo. Mfanyikazi ni wa nini? Wa kumsaidia majukumu, maana inakuwa mingi. Huwezi kuachilia watoto wewe ukaseme mimi nikafanye kazi mtoto aathirike kiafya. Kati ya hiyo kazi na huyo mtoto nini cha muhimu sana kwanza? Ni mtoto. Kwa hivyo kwanza mama ako na jukumu kubwa la kushughulikia nini? Watoto. Na ndio maana katika Israeli wanaume wengi walikuwa naoa lakini hilo haliweze, sijui kama inawezekana siku hizi. Mwanaume akioa hivi akaenda kuchukua kwa Israeli, mwanaume akienda kuoa hivi mwanamke anapewa mpaka na mfanyikazi huyo mwanamke. Mnajua hivyo? Hata Yakobo alipooa Alioa nani na nani? Lea na Rachel. Alipowaoa alipewa mfanyikazi wa Lea na akapewa nani? Wa Rachel. Maid wa nyumba anapewa. Kwa hivyo unapewa mke na unapewa maid wake. Mke na maid wake.
Sasa
Ni kwa ajili ya kwenda kusaidia kazi.
hapo bado mtu anakufa anakwenda Biblia kama tukaandae mtumishi.
Tuko pamoja eh? Daudi anapopewa mke anapewa pamoja na maid, anapewa na mfalme Sauli. Si alioa kwanza mke wa msichana wa Sauli. Alipewa mpaka mfanyikazi wake, alipewa mpaka maid. Tuko pamoja eh? Saa zingine ilikuwa ya kwamba ilikuwa hivyo kwa kwingine na kwingine, labda mtu anatafuta maid mwenyewe. Sasa kwa hivyo walikuwa na maid. Sasa maid ni wa kusaidia, tuseme kwa mfano mke anafanya hivi, nayo maid atasaidia kufanya hivi. Lakini umeona nani anahakikisha kwamba chakula imepikwa mapema? Ni maid ama ni mke? Ni mke ndiye anahakikisha kwamba ametoa chakula wakati ambao unafaa. Anahakikisha ameamka mapema kabla usiku kuisha, ili apike chakula, aandae chakula. Si maid aandae, ni yeye anaandaa. Si ndivyo Biblia imesema? Maid ni wa kusaidia vitu zingine kama kufua nguo nini na vitu zingine na kuosha nyumba, lakini yeye mke ndiye anahakikisha kwamba ameamka mapema, amepika. Umeshika hiyo eh? Na sasa tuseme kwa mfano, tuseme kuna bidhaa yake anataka kupeleka mahali ipate faida, si ataacha maid akiendelea na kutunza watoto, si ndio? Alafu arudi kuendelea kushughulikia nini watoto na vitu kama hizo. Kwa hivyo leo kuna wanawake hata wa dunia wanatembea wakiuza watermelon. Kweli ama uongo? Si umewaona? Si wako. Anaenda ananunua watermelon, anakatakata, anatembeza. Na kama tuseme kwa mfano watoto wake wamekuwa wakubwa, wote wameenda shule, wote wako shule, anajua kitambo ifike saa fulani nitakuwa nimemaliza watermelon, nirudi nikaangalia watoto kama wamerudi kutoka shule, si ndio? Kwa hivyo anakuwa wise, anajua ni vipi atajipanga watoto na yeye. Kama labda kuna kabiashara kingine amefungua mahali na anaweza kuwa na msichana wa kumsaidia kwenda kuangalia, saa zingine anaenda kuangalia yeye ama msichana anaenda kuangalia, itasaidia.
Sasa niseme hivi
So kuna mambo mengi ya kufanya tu. Haya.
ningesema mimi sasa ile yenye ningesema kama ushauri kwa wazee
Ndio.
tu, ungefanya hivi kama wewe ni mzee na unaona mke wako kuna kitu anaweza fanya na akapata mapato, msaidie. Tuseme kama example mara nyingine mama, tuseme kama ni yao mambo ya watoto.
Naam.
Mtoto kama hivyo unavyosema anaweza kaa na mengi, na mama anaweza kuleta kitu kubwa kuliko akiwa wapi pale na akiwa na ule mtoto.
Hapo
Kwa hivyo hata kama mzee una ile uwezo wa kuweza kumwandikia ule mendi, unaweza msaidia kupata ule mendi. Lakini sasa niwaambie naye wamama ni wakosoe mara nyingine, naye wamama mara nyingine ni wanatufanya tunakuwa na roho ngumu. Maanake wewe mama mzee, tuseme kama ni mzee ameandika ule mendi analipa, na wewe unafanya kazi, lakini ile pesa yako ionekani. Wewe sasa umekuwa ni kama unaona, ukitaka kila kitu unakimbia kwa ule mzee bado. Sasa mzee ndiye anakosa. Sasa kuna maana gani ya ile ya kufanya ile kazi na bado kila kitu ni kwa ile mzee. Mzee ukitaka nguo bado mzee, nini kila ni mzee. Kwa hivyo sasa ni sisi wazee, ile ningesema ni hivi, wamama wewe ni kama huyo mke wa Biblia, na nyinyi wazee saidieni wake.
Wake zao. Ni kweli haiwezekani, bado unaitisha na bado shamba haijanunuliwa.
Unaona?
Unashangaa shamba haijanunuliwa.
Sasa
Sasa anapo save ya shamba unafaa kujua mke uko accountable kwa mume wako. Akikuuliza umesave ngapi ya shamba, unafaa umuonyeshe. Mwambie ni kweli nimesave hii. Lakini si unaitisha nguo, ukiulizwa umesave ngapi hauna hata shilingi. Yote ulituma kwenu, ingine sijui ukatuma wapi.
wacha na hivyo sasa unaona kama ni kule unasikia mtu amelima, umesikia sasa pesa ya kulima utaitizwa. Unaona? Unalima ya mbegu unaitizwa. Ya kupalilia unaitizwa. Lakini sasa ikifika wakati wa mavuno inakuwa ni yangu. Unaona sasa? Sasa sindao sasa tena anajisahau.
Kuna kulima tena, kuna mbegu tena, unakuja kuitizwa. Na tayari ulikuwa umeshatoa, lakini uone kienye. Kama ni pesa yako ile ya kawaida unatoa ya chakula, bado tu unaendelea na kutoa na kumelimu. Unaona sasa? Sasa hiyo ndio shida nyingine nayo ya wamama. Kwa hivyo unajua, acha nikwambia, kama si unasikia hata hiyo Biblia inasema mumewe anatoa sifa zake, si hivyo? Kwa hivyo ukiwa hivyo, kwani sasa utakuwa na shida gani? Hata ukikuja ukiniambia niko nataka 10,000, najua bado itakuja na ikiwa dhati. Unaona, lakini sasa sina.
Ukiitishwa 10,000 irudi dhati, hata utakuwa na moyo wa kutoa zaidi.
Unatoa saindi hata utang'ang'ana utasikia hata kama unaamka asubuhi ukiulizwa mamake uko na pesa ya boda boda.
Lakini
Unaona sasa, lakini sasa wewe umekuwa mgumu, hata ukikuja mzee hata siku moja yapata hata chakula tumetengeneza tuzuri kwa mfuko wako. Sasa tunaona kazi inakuwa ngumu.
asante, nashukuru. Si hivyo tumalizie hapo kwa leo. Naam.
Kuna kitu nataka niongezee.
Ongezea basi.
Nataka nizungumzie kuhusu hiyo Proverbs 31:26 ambayo inasema, nikisaidia kwa wale wamama wenye ambao wanasema ili waonekane wema wafanye kazi zao kidogo kidogo ili waonekane kwamba wanajukumika nyumbani. Inasema hufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema ikatika ulimi wake. Kwa mfano, wewe uko pale uko na ujuzi na bwana wako amejua kwamba uko na ujuzi fulani, lakini sasa ukiangalia hivi bwana naye ameukanyagia, anasema hakuna kwenda kufanya kazi. Kisa na maana anakuambia kwamba mimi nakutosheleza, alafu wewe unataka ili kwamba uonekane wewe ni mwema, maana Biblia inasema hivyo. Katika kumfuata na kumuongelesha maneno kama haya, inabidi sasa uanze kuwa na ile hekima yenye ambayo Mungu amekujalia, umzungumzie vizuri. Na by the way, nataka niwaambie kitu, hata ninyi wazee, hawa wamama ama hawa wake zetu wako na ulimi ambao wakizungumza hivi, hata kama uko na hasira lakini itarudi ama itashuka chini. Hiyo ni siri ambayo nawaambia. Hivyo ndivyo ilivyo. Jinsi utakavyomapproach bwanako ndivyo atakavyo respond. Ukimapproach kama kana kwamba it's a must kwamba unifanyie hivi ama uniruhusu nifanye hivi, utamkuta yule mzee wako kana kwamba ataona sasa huyu anataka anipite kichwa katika hii boma. Nataka nirudi nyuma kwa wale wenye ambao pia hawajapata mabwana ama mabibi. Narudi huko nyuma kabisa. Wakati wa courtship, nataka nizungumzie wakati wa courtship, ili ije iruhusiwe kwamba muweze kufanya kazi, bwana na bibi muweze kufanya kazi. Wakati mkiwa na urafiki sasa, katika kujuana kabla hamjaoana, pale mnaweza mkakaa mkazungumza mkasema kwamba sasa sisi tutataka tuoane, tutakubaliana nataka tuoane, lakini sasa kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunataka tufanye tukiwa tumeoana, ama kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunataka tufanye tukiwa hatujaoa. Kwa mfano, bwana aseme mimi nitakuoa ama utakuwa wangu bibi yangu, lakini sasa mimi sitaki ufanye kazi. Lakini sasa wewe bibi, kuna ujuzi wenye ambao umesomea, si ndio? Na unastahili kufanya. Sasa ni wakati ambao huo wa courtship wa kwamba umweleze ule mwenzio kwamba mimi ni kweli, lakini ingekuwa vizuri uniruhusu ili na mimi nitakapoingia hapo nyumbani niweze kuleta kitu kidogo kwa meza. Mnanielewa? Lakini nazungumzia kwa wale ambao hawajaoa ama hawajaolewa, maana tumechanganyikana hapa. Ili utakapoingia katika hiyo ndoa hutaweza kumpita kichwa yule bwanako. Utakuwa tayari wewe umejieleza huku nyuma kwamba mimi nami ningeomba uniruhusu ili niweze kufanya kazi ili nilete kitu fulani kwa nyumba, kuliko hujamwambia ukaingie umwambie kwani wewe unataka kuniambia ulikuwa hujui kwamba mimi nilisomea nini kushona vikapu kufanya hivi, alafu kijafika huku sasa unamwambia kwamba ni lazima mimi nifanye. Utakuwa ni mwanamke ambaye huonekani mwema na utakuwa hauna hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu kidogo ambayo nilikuwa nataka nichangie kwa sababu ya hawa mama wenye ambao wanaona ili waonekane wema ni wastahili wafanye hivi na wafanye hivi.
Haya, asante. Si kuna mtu ana jambo kabla hatujaomba? Sawa. Kama hakuna jambo, naomba tukomee pale. Alafu tuombe tumalizie hapo.